Na tukisonga mbele ni kwamba Waziri Utalii Penina Malonza amezindua kamati itakayosimamia mpito mpango wa wanawake wa Ushanga Kenya Initiative UKI kuwa chombo kinachomilikiwa na serikali. Kamati hiyo inatarajiwa kubuni sera na mifumo thabiti ambayo itasaidia kuwalinda wafanyabiashara katika mradi huo dhidi ya matapeli, kuwawezesha kibiashara na vilevile kukuza utamaduni wa nchi. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Wanawake kutoka mpango wa Ushanga Kenya wanatazamiwa kufaidika kutokana na kuanzishwa kwa kamati ambayo imepewa jukumu la kutengeneza mtindo endelevu wa biashara wa Ushanga Kenya inapobadilishwa rasmi kuwa chombo kitakachomilikiwa na serikali. Akizungumza akiongoza hafla hiyo jijini Nairobi, Waziri wa Utalii Penina Malonza amesema mpango huo ni sehemu ya ajenda ya Rais William Ruto ya kuwalinda wanawake dhidi ya kunyanyaswa na wafanyabiashara wa kati ambao hununua bidhaa zao kwa bei ya chini na kuziuza kwa bei ya juu zaidi.
And therefore we want to incorporate them into this project that is going to touch the common mwananchi down there. Beyond marketing their products in the country, we're going to market their products abroad. And this is where we are talking about direct connection of that person who is doing the bid work with the buyer.
Aidha, Waziri Malonza amedokeza kuwa wanawake wamefanikiwa katika muundo endelevu wa biashara kwani wanashirikisha ubunifu, ujuzi na kazi ya pamoja ili kuunda vitu vinavyotengenezwa kwa mikono.
They have not only been able to provide for their families, but have also played a vital role in preserving our cultural heritage by incorporating traditional African designs into their products. This project addresses the Sustainable Development Goals that emphasizes to end poverty in its all forms, social inclusion, gender empowerment, among others.
Vilevile amesema kwamba Ushanga Kenya italindwa na mifumo thabiti ya kisheria kuhakikisha bidhaa zao zinauzwa kwa bei nzuri kwa wateja nchini na kimataifa.
This safeguarding goes just beyond Ushanga, but includes all indigenous handcrafts like the soapstone carvings of Kisii and pottery from Nyanza, the wood carvings from Ukambani, and in the coastal areas and eastern regions, among others.
So I wish this committee all the best. Time is of the essence. This is a very important task, and Ushanga is very important, and the president is very passionate about it.
Mpango wa Ushanga Kenya ulianzishwa mwaka 2017 na naibu rais wa wakati huo William Ruto. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.